بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يجعلنا من خيار عباده الصالحين، ويرزقنا الهداية والتوفيق. أما بعد، mlango wa pili leo ambao tunaendelea nao ni alqiyam, kisimamo katika swala, ambayo hii ni katika arkanu swala, ni katika nguzo za swala kusimama. Qala almuallif rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallam yaqifu fiha qa'iman fil fardhi wat-tatawwu. Na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqifu, anasimama. Yaqifu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasimama, fiha, katika hiyo swala, qaiman, hali ya kusimama, fil faradhi, katika faradhi, watatawu'i, na katika sunna. Alikuwa Mtume anasimama itimaran, kwa kutekeleza amri ya Allah, biqaulihi ta'ala, itimaran, kwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, au itimaran biqaulihi ta'ala, kwa kushikamana na kauli yake nani? Allah mtukufu. Allah aliposema waqumu lillahi qanitin, nasimameni katika swala kwa ajili ya Allah hali ya kunyamaza. Qanitina manake kunyamaza. Anaeleza sahaba Muawiya ibn al-Hakam, anasema ilikuwa zamani watu katika swala ilikuwa wanazungumza, yukallimu rajulu sahibahu, ilikuwa mtu anaswali huku anazungumza na mwenzake katika swala. Baada ya hapo zikateremka hizi aya, Allah anasema waqumu lillahi qanitin, mnaposimama katika swala msimame hali ya kuwa qanitina, mmenyamaza. Kwa hiyo wanachuoni wanasema qanitina ina maana ya asukut, haina maana ya alkhushu. Kwa nini? Kwa sababu aya imekuja katika mlolongo wa kisa, na kisa chenyewe kinaeleza kuwa masahabu walikuwa wakizungumza, na aya ikaja kusema simameni hali ya kuwa ni wenye kunyamaza. Kwa hiyo qanitina maana yake sakitini, msimame mkiwa mmenyamaza katika swala. Wa amma fi safari, ama katika safari, mtu anapokuwa katika safari, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari, fakana yusalli ala rahilatihi an-nafila, ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari, akiwa katika safari, wa amma fi safari, ama katika safari, fakana yusalli, akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaswali ala rahilatihi, juu ya kipando chake, annafila, Alikuwa anaswali nini? Sunna katika kipando chake. Wasanna li ummatihi, na pia akasunisha, akapendekeza kwa umma wake, an yusallu fil khawfi shadid, waswali kile kipindi cha hofu kali, ala aqdamihim, juu ya nini? Ya miguu yao. Tushaeleza jana, mswali huku mnatembea, ndio ala aqdamihim, juu ya miguu yao, au rukubanan, au waswali wakiwa wamepanda vipando, kama takadama, kama ilivyotangulia. Kwa hiyo mtu ataswali kwa kadiri awezavyo kipindi cha nini? Alkhawfu ashadid. Wadhalika qauluhu ta'ala, na hilo limesemwa katika kauli yake Allah mtukufu aliposema, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, zihifadhini swala zote na ile swala ya kati na kati. Waqumu wassalati alwusta, na ile swala ya kati na kati ambayo ni swala gani? Salatul asri. Imehusishwa hii peke yake. Allah asema hifadhini swala zote na swala ya kati na kati. Katika balagha wanaita, kuna kitu wanaita al-itnabu. Itnabu ni kuzidisha maneno kwa ajili ya kuongeza faida au kwa ajili ya kuongeza maana. Mfano Allah subhanahu wa ta'ala asema, qala rabbi ighfirli waliwalidayya walilmu'minina walmu'minati, ya Rabbi nisamehe mimi na wazazi wangu na waumini wa kiume na waumini wa kike. Lakini hao wazazi si katika waumini, ni waumini, lakini kwa nini amewahusisha? Kwa sababu ya nafasi zao maalum. Kwa hiyo hata hapa as-salawati, hata salatul asri inaingia, lakini ikahusishwa, ikavuliwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye atakosa kuswali salatul asri, basi matendo yake yote yamebatilika. Ukishindwa kuswali salatu al-asri, kwa hiyo ni swala muhimu sana. Kwa hiyo Allah asema hifadhini swala zote na ile salatu al-wusta, wa qumu lillahi qanitin, na msimame kwa ajili ya Allah aliyakuwa mmenyamaza. Fa in khiftum, kama mkiogopea hamwezi kuswali kwa amani, farijalan au rukbanan, basi ikiwa mnatembea au mmepanda katika vipando. Farijalan au rukbanan, ikiwa mnatembea au mmepanda katika vipando. Fa idha amintum, lakini mtakapokuwa na amani, fadhkuru llaha, basi mtajeni Allah, kama allamakum, kama alivyowafundisha, ma yale ambayo kwamba lam takunu taalamun, mlikuwa hamyajui. Mkiwa katika hali ya amani mumtaje Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyowafundisha, majambo ambayo mlikuwa nyinyi hamyatambui. Wasalla sallallahu alayhi wasallama fi maradhi mautihi jalisan, na aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallama katika maradhi ya kifo chake akiwa amekaa, jalisan, akiwa amekaa. Wasalla sallallahu alaihi wasallama fi maradhi mautihi jalisan, na aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maradhi aliyofia akiwa amekaa. Wasallaha kadhalika, na aliiswali hivyo hivyo maratan ukhra, kwa mara nyingine.
Qabla hadhihi, kabla ya nini? Ya mara hii ya mwisho. Umeelewana? Kabla ile ya mara ya mwisho kufariki, kuna mara ya kwanza ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam pia aliwahi kuiswali. Hina shtaka, pale alipokuwa Mtume anaugua. Hina shtaka, pale alipokuwa anaugua. Wasalla nnasu waraahu, na watu wakaswali nyuma yake. Wasalla nnasu, na wakaswali watu, waraahu, nyuma yake, qiyaman, wakiwa wamesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ni mgonjwa, ameswali, ni imamu, amekaa, masahaba huko nyuma wamesimama. Fa ashara ilaihim, Mtume akaashiria, akawaashiria wale masahaba, anijlisu, kaeni. Anijlisu, kwamba kaeni. Fajalasu, masahaba wakakaa. Yani imamu si amekaa, masahaba walikuwa wamesimama huko. Mtume akawaashiria kwamba anijlisu, kaeni. Fajalasu, wakakaa. Falamma nsarafa, alipomaliza kuswalisha, qala, Mtume akasema, in kittum anifan, mlikaribia hivi karibuni. In kittum anifan, mlikaribia hivi karibuni. Litafaaluna fi'la farisi wa Rum, mfanye kitendo cha watu wa Fursi na Roma. Mtume anawaambia masahaba, mmekaribia hivi punde, litafaaluna, mfanye kitendo cha watu wa Farisi na nini na Roma. Yaqumuna ala mulukihim, wanasimama, wanawasimamia ala mulukihim, wafalme wao. Wa hum qu'udun, na wafalme wao wakiwa wamekaa. Wa hum qu'udun, na wafalme wao wakiwa wamekaa. Fala tafalu, nyinyi msifanye hivyo. Tumenaambia maswahaba msifanye hivyo. Innama, hakika si vinginevyo, juila al-imam, amefanywa imamu kuwa ni imamu, liutamma bihi, ili afuatwe. Liutamma bihi maana yake liyuktada bihi, afuatwe, aigwe. Fa idha raka, imamu akirukuu, farka'u, basi na nyinyi baada ya hapo mrukuu. Sio akirukuu turukuu naye, akirukuu kwanza ndio na sisi turukuu. Wa idha rakaa farka'u, baada ya yeye kurukuu ndio sisi turukuu, ndio maana farka'u. Wa idha rafa'a farfa'u, akinyanyuka na nyinyi ndio mnyanyuke. Wa idha salla jalisan, na akiswali hali ya kuwa amekaa, fasallu julusan, na nyinyi swalini, fasallu, swalini, julusan, mkiwa mmekaa, ajmaun, nyote kwa pamoja. Kwa hiyo baadhi ya wanaochuoni wanasema hukumu hii imefutwa ya kuswali imamu akiwa amekaa na maamuma wake, lakini baadhi ya wanaochuoni wanasema an-nasxu yahtaju ila dalili. Ukidai hukumu hii imefutwa lazima ulete dalili. Ila wanasema wanaochuoni ya kuwa hii hukumu haikufutwa kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa uhai wake katika maradhi aliyofia aliwaambia maswahaba wakati ameswali amekaa, akawaashiria kwamba na wao wakae. Kwa hiyo kama imamu ni mgonjwa ameswali hali ya kuwa amekaa, Na maamuma nao wanatakiwa waswali wakiwa wamekaa. Tu pamoja? Kuswali imamu amekaa halafu maamuma amesimama, Mtume anasema hicho ni kitendo cha watu wa Roma na Wafursi, wanawasimamia viongozi wao, viongozi wenyewe wamekaa. Kwa hiyo Waislamu wao hawafanyi hivyo. Imamu akikaa na sisi tunakaa, akiswali akiwa amesimama, sisi tunaswali hali ya kuwa tumesimama. Umeeleweka? Eh? Naam. Salatu almaridhi jalisan, swala ya mgonjwa akiwa amekaa. Wakala Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, na amesema Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, kanat bi bawasiru fasaltu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam faqala salli qa'iman fa in lam tastati' faqa'idan fa in lam tastati' fa'ala jambin. وقال أيضا سألته صلى الله عليه وسلم عن صلاة الرجل وهو قاعد فقال من صلى قائما فهو أفضل. Nasema Imran ibn Husayn, kanat bi bawasir, mimi nilikuwa na ugonjwa wa bawasiri. Bawasiri si unafahamika Sheikh Abdul Wahhab, tuomba tuelezee ugonjwa wa bawasiri.
Mtu anakuwa anatoka na ile mnyama kwenye haja yake kubwa, sehemu ya haja kubwa,
Anatokwa na
mnyama.
nyama. Sheikh, mmesikia? Hiyo ndio inaitwa bawasiri. Unakuwa unatokwa na kijinyama katika maeneo ya haja. Sasa huyu sahaba anasema yeye alikuwa na bawasiri. Fasaltu Rasulallahi, nikamuuliza Mtume, faqala, kuhusu ugonjwa wake na vipi atatekeleza ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, salli qa'iman, swali ukiwa umesimama. Fa in lam tastati faqa'idan, ikiwa hutoweza swali ukiwa umekaa. Ikiwa hutoweza kusimama si lazima, basi swali ukiwa umekaa. Fa in lam tastati, kama huwezi, fa'ala jambi, basi unalalia nini? Ubavu wa kulia. Alalia ubavu wa kulia, unaelekea wapi? Kibla. Pamoja. Na wengi wanakosea katika swala hii ya kuswali kwa kusimama. Tunasema mara nyingi kuwa ile nguzo ya kusimama haiporomoki kirahisi. Mtu anaumwa na mguu anatoka anasimama nje pale, anaongea huko amesimama, ila akija msikitini ni mgonjwa wa miguu, anakaa chini. Huyo swala yake haikubaliki. Kwa nini? Kwa sababu istitaa, uwezo wa kusimama anao. Kama unasimama nje unapiga story, alafu kuja msikitini eti unakaa nini? Anauma na miguu, mbona nje wasimama? Au yawezekana mtu kusujudu ndio hawezi, labda kiuno kibovu, ila kusimama anaweza. Basi kusimama atawajibika asimame. Ile nguzo ambayo hawezi kuileta basi ataashiria kama ni kwa kichwa na mfano wake. Lakini siwezi kusujudu alafu nimekaa, si kwa maana kusimama siwezi, kusimama naweza, ila kusujudu tu ndio siwezi, nimeanza kukaa kwenye swala, hilo ni kosa, kosa kubwa. Kwa utajikuta unaswali miaka 60 alafu unakwenda kwa Allah, Allah anakuambia huna kitu. Kwa watu ili jambo wazinduke nalo. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kusimama, hatua ya pili ni kukaa. Kama mtu kukaa hawezi, wengi wetu tunajua kukaa siwezi, basi naelekea hivi. Hatua ya tatu kwanza ni kulala chali, kama alivyolala jamaa pale vile pale Shehe Msukuma, vile ulivyoelekea vile, uso umeelekea kibla, ndio ile ndio kaifia ya tatu. Sasa sikuweza vile, ndio itakuja ile mustajian, sasa ile ya kujiegemeza kichali chali. Waqala aidan, na Mtume pia akasema huyu Imran bin Husayn, sa'altuhu sallallahu alayhi wasallam an salati rajuli, nilimuuliza Mtume kuhusu swala ya mtu, wa huwa qa'idun, akiwa amekaa, swala ya mtu ambaye labda ana maradhi. Faqala, Mtume akasema, man salla qa'iman wa huwa qa'idun, akiwa amekaa. Faqala, Mtume akasema, man salla qa'iman, mwenye kuswali hali ya kusimama, fahuwa afdalu, huyo ni bora, atakuwa amefanya kitendo bora. Wa man salla qa'idan, na mwenye kuswali akiwa amekaa, falahu nisfu ajri alqa'im, mwenye kuswali qa'idan akiwa amekaa, falahu, basi atapata yeye nisfu ajri alqa'im, nusu ya ujira wa aliyesimama. Unaona, atapata nusu ya ujira wa aliyesimama. Ukiswali ukiwa umekaa na aliyeswali aliyekuwa amesimama, basi huo ujira wako ni nusu ya ujira wa aliyesimama, ndio kiwango unachopata. Waman salla naiman wa fi riwaya mudtajian, yule aliyeswali hali ya kuwa naiman. Hilo neno naima imefasiriwa katika riwaya mudtajian, hali ya kuwa ni mwenye kujiegemeza. Sio ukaenda ukalala huko kwenye usingizi, afanya nimesali kwenye usingizi. Hiyo naiman imefasiriwa hapo mbele katika riwaya mudtajian, manake amelala, ameswali hali ya kuwa amejiegemeza
Bi maana akiwa chali.
akiwa chali. Ndio maana ya neno hapo naiman. Pamoja na maneno yale nini, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyatoa katika uhalisia wake huwa yanatolewa na riwaya nyingine zinazokuja, ndio zinatoa lile neno katika uhalisia kulipeleka katika maana nyingine. Kwa hiyo atakayelala, atakayeswali aliyakuwa amekaa kichalichali, falahu nisfu ajri alqa'idi, basi yeye anapata nusu ya ujira wa aliyekaa. Ujira yani nusu ya ujira wa aliyekaa ndio anaopata mtu aliyeswali akiwa amelala kichalichali. Walmuradu bihi almarid, na makusudio ya hapa ni kwa mgonjwa. Faqad qala Anas, amesema Anas radhiyallahu anhu, mmoja katika watumishi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwombea huyu bwana, ndio kulizungumza mara nyingi katika darasa za umra kule. Mtume alimuombea Anas mambo mangapi? Matatu. Huyu Anas alimtumikia Mtume miaka 10. Aliletwa kijana mdogo sana kwa mama yake. Aliletwa nini? Aliletwa akiwa ni mdogo sana na mama yake kwa Mtume, aje amtumikie nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akamwombea dua Anas katika mambo matatu. Mtume akasema, Allahumma akthir malahu wa waladahu wa adkhilhu aljanna, ya Rabbi, mpe mali nyingi alafu mpe na watoto umuingize peponi. Na Anas anasema faraaitu thnataini wa arju thalitha, mawili nimeyaona na ninataraji la tatu.
Anasema inna ardhi la tathmura fi sana marratain, shamba lake kwa mwaka linazalisha mara mbili. Ardhi yake ni tende kwa mwaka mara mbili, na wenzake ni mara hii mara moja. Kisha anasema walaqad dafantu siwa walada waladi 125, na watoto niliowazika wanaotokana na mgongo wangu nimezika watoto 125. Hao ni watoto tu ambao aliwazika. Wallahu aalam kwamba watoto waliokuwa hai walikuwa ni wangapi. Kwa maana yake kama inawezekana tukasema nusu ya donge ilikuwa ni watoto wake. Yaani watoto waliwazika ni 125. Leo mtu watoto wawili tu ana watoto wengi. Mtume anasema mnapooa Waislamu mzae, yani mzae kweli. Yani umekosa kosa watoto kabisa, yani huna kabisa watoto 10. Yani hapo ndio umekosa kabisa. Lakini usikose watoto 50 wangapi? Riziki yao ipo kwa Allah. Allah anasema wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, chochote chenye kutembea katika ardhi riziki yake ipo kwa Allah. Wanachoona baadhi wanachoona sema wama min daba, wanasema hapa anakusudiwa buibui. Wanasema buibui ndio mnyama kasul, mvivu kuliko wadudu wote. Yeye kazi yake ni kuweka mtego, alafu anasubiria yule atakayekwenda kunasa pale, na Allah anamletea. Sasa binadamu kwa nini Allah akutupa? Kwa hiyo tawakuli yetu bado inaonekana ni ndogo sana. Kwa hiyo anasema Anas radhiyallahu anhu, kharaja Rasulullahi ala nasin, Mtume alitoka kwa watu, ala nasin, kwa watu, aliwatokea watu, wahum yusalluna qu'udan, wakiwa wanaswali wamekaa, wahum yusalluna qu'udan, wakiwa wanaswali hali ya kuwa wamekaa, ni maradhi, kutokana na maradhi. Faqala, Mtume akasema, inna salata alqa'idi, hakika swala ya aliyekaa, ala nisfi, ni nusu min salati alqaimi, ya swala ya mtu aliyesimama. Manake malipo yake anapata nusu ya malipo ya mtu aliyeswali hali ya kuwa amesimama. Waada sallallahu alayhi wasallam maridhan, na alimtembelea Mtume sallallahu alayhi wasallam mgonjwa. Waada sallallahu alayhi wasallam maridhan, Mtume aliwahi kumtembelea mgonjwa. Faraahu yusalli ala wisada, faraahu akamuona, yani Mtume akamuona yule mgonjwa, yusalli ala wisada, anaswali juu ya mto. Maana yake yule bwana alikuwa anaswali kisha anasujudu kwenye nini? Kwenye mto, kitu ambacho kimenyanyuka kidogo. Alikuwa hawezi kufika moja kwa moja wapi? Chini. Akawa anasujudu juu ya nini? Ya mto. Fa akhadhaha, Mtume akauchukua ule mto, farama biha, akautupa. Fa akhadha biha farama biha, akautupa. Fa akhadha udan, yule bwana hajakoma akachukua kigogo, liusalli alayhi, ili asujudu, ili usalli manake liyasjuda alayhi, ili asujudu juu ya kile kigogo. Fa akhadha udan, akachukua kigogo, liusalli alayhi, ili asujudu juu ya kile kigogo. Fa akhadhahu, Mtume akakichukua kile kigogo, farama biha, akakitupa.
Yusalli.
Liusalli alayhi, ili aswali juu yake. Mfano hata tulisoma kwenye kile kitabu chetu Al-Muqaddima, walituambia kuwa ni makosa wa alla yasjuda ala makanin murtafi'in, mtu asisujudu katika sehemu iliyonyanyuka. Mtu anaswali alafu anasujudu kwenye nini? Kwenye mimbari hapo.
Ni kosa. Ukimuuliza, bwana mimi ni mgonjwa siwezi kufika wapi? Chini. Kuna taratibu zake. Taratibu zenyewe ziko hivi. Mtume akamwambia yule bwana, salli ala al-ardhi in istata'ta, swali katika ardhi ukiweza. Manake uwe unasujudu katika ardhi kama unaweza. Wa illa, kama huwezi, faaumi au faumi imaan, basi ashiria kwa kuashiria. Faaumi imaan, basi ashiria kwa nini? Kwa kuashiria, yani ashiria kwa kichwa. Siwezi kufika chini, basi usisujudu katika sehemu iliyonyanyuka. Wewe maana yake uwezo wa kusujudu huna, utakuwa unaashiria tu kwamba hapa nimesujudu au hapa nimerukuu.
إيماء.
Imaa ni kuashiria.
فأؤم.
Faumi, ashiria imaan kwa kichwa. Waj'al sujudaka, na uifanye sijida yako akhfadha, imekwenda chini, min rukuika, kuliko rukuu yako. Kwa hiyo utaratibu wa kurukuu juu ya vitu huo hautakikani. Kwa hiyo hizi ndio taratibu za wale ambao ni wagonjwa katika swala zao. As-salatu fi safina, swala katika safina. Wasuila sallallahu alayhi wasallam, na aliulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ani salati fi safina, kuswali katika safina. Faqala, Mtume akasema, salli fiha qa'iman, swali ndani yake ukiwa umesimama, illa an takhafa algharq, labda utakapoogopea nini? Kuzama. Swali fiha, swali ndani ya safina. Sinajulikana safina jamani? Sio kajua gari, safina kile chombo kinachotembea baharini ambacho hakina matairi, ndio inaitwa safina, kinachotembea juu ya nini? Ya maji. Kwa hiyo Mtume amwambia swali ndani yake. Masafina ya sasa yameboreshwa tu, tofauti na yale ya zamani. Na kwa sasa kuna vile wanaita vingarawa, unavijua vile vidogo vidogo vya wavuvi wa mchongo. Yaani inawezekana wimbi moja likija tu wewe ukapelekwa huko. Sasa kile pia kinaingia katika safina. Sasa kama mtu anavua, imefika muda wa nini? Wa swala, na ana hicho kiboti chake kidogo kidogo hivi, kigogo tu kakichonga mwenyewe, haya ameingia kwenye maji. Kweli na udogo ule anaweza kusimama? Alafu kiwe kina nani ataweza? Ndio Mtume amwambia sahaba, swali kwa kusimama kwanza. Kama hutoweza sasa kaa, isipokuwa utakapoogopea nini? Kuzama. Nikisimama hapa utatumbukia. Kaa na uswali.
إن تخاف.
Illa an takhafa algharaq, labda utakapoogopea kuzama. Kiboti chenyewe kidogo, alafu atakausimame uswali, utazama. Muda huo itabidi ukae ili uweze kuswali. Walamma asanna sallallahu alayhi wasallam, na pindi alipokuwa mzee, yani asanna alipokuwa na umri umekwenda sasa, wakabura, na akawa mtu mzima Rasulullah, ittakhadha amudan, akatengeneza kijigogo, fi musallahu, katika msala wake, yaatamidu alaihi, akiwa anaegemea juu ya nini? Kigogo hicho. Walamma asanna, alipokuwa na umri sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakabura, akawa mtu mzima, ittakhadha amudan, akatengeneza kigogo, fi musallahu, katika mswala wake, Yaatamidu alayhi, anaegemea katika kigogo hicho. Yani katika mswala wake, kwa sababu Mtume alikuwa anaamka usiku anaswali. Kwa hiyo katika mswala wake akatengeneza kama vile kijinguzo fulani, anasoma anasoma, akichoka na anajiegemeza kidogo. Si nimeeleweka? Kwa hiyo hilo lina juzu ikiwa umri umekwenda, ama kijana shabab takawanza uzee mapema, hilo hapana. Hii itakwenda kwa wazee ambao umri wao sasa umekwenda mbali. Tumalizie Darsa ya mwisho. Naam. Alqiyamu walqu'udu fi salati al-layli, kusimama, walqu'udu na kukaa, fi salati al-layli, katika swala ya usiku, katika swala ya usiku. Wa kana sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli laylan, anaswali usiku, tawilan, mrefu, qaiman, akiwa amesimama. Yusalli laylan tawilan, anaswali usiku mrefu, qaiman, akiwa amesimama, anaswali mpaka miguu inavimba. Wa laylan tawilan qa'idan, na anaswali usiku mrefu akiwa amekaa baadhi ya siku. Wa kana idha qaraa qa'iman, na alikuwa idha qaraa, anaposoma kisomo, qa'iman, akiwa amesimama, rakaa qa'iman, atarukua akiwa amesimama. Wa kana, na alikuwa idha qaraa qa'iman, akianza kusoma Qur'ani katika swala ya usiku akiwa amesimama, basi atarukuu pia akiwa amesimama. Wa idha qaraa qa'idan, na akisoma Qur'ani akiwa amekaa, rakaa qa'idan, atarukuu akiwa amekaa. Tumesema swala ya sunna si lazima nini kusimama. Inawezekana mtu akaswali hali ya kuwa amekaa. Ama swala ya faradhi ni lazima kusimama, labda itakapokuwa kuna sababu. Wa kana ahyanan, na alikuwa muda mwingine Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli jalisan, anaswali usiku, yani swala za usiku akiwa amekaa. Fayaqra'u, anasoma, wa huwa jalisun, akiwa amekaa. Fa idha baqiya min qira'atihi, kinapobakia katika kisomo chake, qadru, kiwango, ma ambacho kwamba yakunu 30 au 40 aya, kiwango cha aya 30 au aya ngapi? 40. Fa idha baqiya, pindi inapobakia, min qiraatihi, katika kisomo chake, qadru ma yakunu, kiwango ambacho kwamba kimebakia kimekuwa 30 au 40 aya. Yani Mtume amekaa anasoma Qur'an katika swala yake, anapoona sasa amebakisha kama aya 30 au 40, qama, anasimama sasa, faqara'aha, anazimalizia zile aya 30 au 40, wa huwa qaimun, akiwa amesimama. Sheikh, tunaelewana? Pamoja? Kwa hiyo kuna baadhi ya nyakati Mtume alikuwa anaanza kuswali akiwa amekaa, akiona amebakisha sasa aya za mwisho mwisho, anasimama anazimalizia kwa kusimama. Thumma rakaa, kisha narukuu, wa sajada, na sujudu. Thumma yasna'u, kisha anafanya hivyo hivyo, fi rak'ati thania, katika rakaa ya ngapi? Ya pili. Mithla dhalika, mfano walivyofanya katika rakaa ya ngapi? Ya kwanza. Thumma yasna'u fi rak'ati thaniya, kisha anafanya katika rakaa ya pili, mithla dhalika, mfano wa alivyofanya katika rakaa ya ngapi? Ya kwanza. Wa innama, na hakika si vinginevyo, swalla subha, alikuwa Mtume anaswali asubha, swala ya sunna, qa'idan, akiwa amekaa, fi akhiri hayatihi, mwisho wa uhai wake, lamma asanna, alipokuwa mtu mzima. Wadhalika, na hilo la kuswali hali ya kuwa amekaa,